Ya, mimi sasa naitwa Dr. David Msuya. Nimepewa tunzo juzi, kwa hiyo msishangae kuitwa daktari. Nimepewa tunzo na umoja wa taasisi ya mtandao wa Tagosime, mtandao unaoshughulika na injili nje ya nchi na ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo nimepewa tunzo hiyo ya shahada ya udaktari. Yote tisa nilowaitia hapa ya msingi sana kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais bora, rais wa kwanza mwanamke kwa nchi hizi za zetu sisi ikiwemo Tanzania. Kwa majukumu makubwa anayoyafanya na ubora na hekima na maarifa na kututhamini wa Tanzania kwa ajili ya swala zima la maendeleo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aendelee kumweka salama ili atimize ndoto za Watanzania, kwa sababu Watanzania wanahitaji maendeleo, wanahitaji kusoma vizuri, wanahitaji mafanikio ikiwemo afya. Hiyo ndio kero ya Watanzania. Lakini wanahitaji fursa nyingi kwenye utalii ili uchumi wetu ukue, watalii mbalimbali wafike. Hiyo ndio kero ya Watanzania au hitaji la Watanzania. Kitu cha msingi sisi kupitia Mheshimiwa Rais tunamuunga mkono kwa kuendelea kutoa elimu bure. Tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kuendelea kutoa elimu bure kwa vijana wa kike na wa kiume. Huko nyuma tulikuwa tunapokea wa kike tu, lakini sasa tunapokea na wavulana. Tunapokea na wavulana wenye umri wa miaka 24 kushuka chini, waliofeli darasa la 7 na wale waliofeli kidato cha 4. Wote tunawapa fursa ya kusoma bure kwa kuunga mkono juhudi ya serikali kutokana na taasisi ya Furahika Education Organization inafanya kazi na serikali. Kwa hiyo kwa kushirikiana tumeona hakuna zawadi nyingine ya kumuunga mkono serikali. Ni chuo cha kwanza Tanzania kutoa elimu bure kwa kuiunga mkono serikali kama wanavyofanya shule za msingi na sekondari. Katika bure hii sisi hapa kwetu nalipa mtihani tu wa VETA. Mtihani mmoja ni shilingi 20,000. Kwa tunaamini hata mtu yoyote maskini anaweza kusoma hapo. Hatuchukui ada. Na huu ni mwaka wa pili tujawahi kuchukua ada. Na wanafunzi wote wanakula chakula cha mchana hapa bure, hajawahi kuchangia mzazi yoyote. Tunatambua umuhimu wa serikali, tunatambua juhudi za serikali, tunatambua serikali iko busy. So tuna kila sababu mashirika na sisi kama vyuo vya ufundi kuunga mkono kwa vitendo shughuli nyingi za serikali. Kwa hiyo tuombe Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Jinsia na Watoto ilete wanafunzi wengi waliofanya vibaya kwenye masomo ya sekondari na msingi huko waliopo, wasikae tu, ili kupunguza wimbi la mimba za utotoni na ukatili wa kijinsia. Basi kila mtoto apate elimu ya kati kupitia vyuo vya kati au vyuo vya elimu ya juu. Hii itatusaidia sana kwa maana kila mtoto atajitambua, watakosa muda wa kushare kuchati mara kwa mara, badala yake watakuwa makini kwenye kusimamia elimu na kutambua wanapofanikiwa kwenye elimu watawasaidia wazazi wao. Kwa hiyo sisi tunathamini sana mchango wa serikali kupitia taasisi ya Furahika Education Organization Tanzania ambayo makao makuu yake kule Dodoma. Mimi kama kaimu mkuu wa chuo ninaongea hapa kwa niaba ya uongozi nikizungumzia fursa zetu za chuo za masomo ambayo yako hapa chuoni. So, mwaka huu 2022 tutakuwepo na tunatoa kozi ya mafunzo ya miezi mitatu au muda mfupi, ikiwemo kozi ya umeme wa majumbani. Kozi ya umeme majumbani. Tutatoa mafunzo ya vitendo utengenezaji wa mabango. Tutatoa elimu ya TEHAMA kwa ujumla wake. Secretary tayari tulikuwa tushaanza kuitoa. Computer ICT tunatoa, IT tunatoa, computer maintenance tunaitoa. Tunatoa tena kozi ya mason, yani ujenzi. Tutatoa kozi ya kapenta, ufundi seremala. Hizo kozi zote tunatarajia kuzianza mwezi huu wa 5 na zingine ambazo hapa sijazitaja, na kusindika kahawa na pamba pamoja na uchakachuaji wa madini yetu na hair ticketing. Hair ticketing ni case, ni kozi inayoshughulika na booking za tiketi za ndege, hair ticketing. So na lugha ya Kifaransa na Kiingereza. Kwa hiyo tunawaomba wazazi wote watakaotufuatilia mtandaoni kufika hapa kujifunza watoto kozi hizi za short course miezi mitatu mitatu, ili wasikae tu bure. Kila baada ya miezi mitatu tunawapokea ili kuwafikia wengi zaidi. Kama mnavyojua, chuo chetu kimesajiliwa na VETA kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunatambulika kisheria, lakini tunafuata mitaala ya serikali, tunafuata miongozo ya serikali kwa ubora ule unaotakiwa. Lakini fursa nyingine tulionayo sisi, tunajitahidi kuwatafutia wanafunzi wetu field na kazi. Kama hivi tunaishukuru serikali, mahoteli haya ambayo wanaendelea kuyaboresha. Juzi watoto wetu 31 wamepata kazi wote. Kwa hiyo tunambariki Mungu kwa mwaka 2022. Sio kwamba sisi ni bora sana, bila shaka wanaona uwezo wa watoto wenyewe na nini tunafanya, kwa kuwa tunamshirikisha na Mungu pia. Na maana na Mungu anasimama mahali hapa katika yale yote ambayo tunayafanya. Kwa hiyo ni waombe hata kule Zanzibar, sisi ni wamoja. Wazanzibari wenzangu waje wajipate mafunzo mbalimbali hapa, kutengeneza mafriji, IC, hivyo vyote hapa vitapatikana. Kwa hiyo sasa hivi wanafunzi wote waje wajisajili, lakini darasa hili litaanza mwezi wa 5 tarehe 1. Kwa sasa tunawapokea tu kipindi hicho, wawahi haraka waje tushirikiane kwa pamoja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye kuendeleza watoto hao wa kaya maskini. Watoto wasiokuwa na uwezo ni wengi, na hapa ni kemeo. Wako wazazi wanafurahia watoto wakifeli, wanatamani wakaolewe, na wengine wanatamani watoto watembee barabarani huku kuuza mboga, kuuza vitumbua ili alete chakula cha kula mzazi. Hiyo sio sawa. Tunapozungumzia ukatili, hata kumwandaa mtoto kwenda akafanya biashara asubuhi akaacha muda wa masomo, huo ni ukatili wa mzazi. Kwa hiyo hili naomba lieleweke kwa wataalamu kwamba muda wa masomo ueleweke ni muda wa masomo. Isibadilishwe muda wa masomo mtoto akakae dukani au abebeshwe vitumbua aende stendi akatafute hela ya kula baba na mama. Hiyo haikubaliki. Na sisi tunakemea, waache kuwaoza watoto, na watoto wa kiume waache kutumika vibaya. Tuunge mkono serikali ya awamu ya 6 ya mama yetu Suluhu Hassan kwa malengo yake. Fursa ziko nyingi, fursa ziko nyingi, nchi imefunguka, iko wazi na mambo yanaenda. Wanaoona serikali ya Mama Samia mambo yanaenda. Kwa hiyo kukaa nyuma ni wewe, lakini ukisimama kwenye fursa mambo yanakwenda kwenye serikali ya CCM. Mambo yako juu kwa serikali ya Mama Samia. Kwa hiyo mimi niwaombe wazazi wote walete watoto kule Zanzibar, kipata salamu hizi, Arusha, Manyara, Morogoro na maeneo mengine. Lakini sasa tuna training pia ya mafunzo ya udereva wa magari. Tutatoa mafunzo ya udereva miezi mitatu, mwezi mmoja, hivyo vyote tutavitoa hapa. Lakini mafunzo ya kutengeneza gari tunaita mechanics. Tunashirikiana kwenye ile garage yetu pale inaitwa Loyo. Wanajifunza pale kunyosha gari lilovunjika au ilopata ajali, kufungua injini, kupaka rangi, yote unayapata hapa. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wote walete watoto hapa. Lakini kwa watumishi wa serikali tumeanzisha mafunzo ya evening class. Evening class inamsaidia mtu kwenye somo lolote hata kuongeza ujuzi chuoni hapa, ikiwemo lugha, mafunzo ya kompyuta ya jioni, chochote kile, QT, lisita, vyote vinapatikana hapa. Kwa hiyo tumeweka muda kwa maana ya kuna watu wako kazini vibaruani, kwa hiyo wanakosa muda wa kusoma, pengine waajiri wao hawawaruhusu. Lakini sisi tunaanzisha huo mfumo wa evening class, kwa maana jioni atasoma na atapata kile kitu, na mwisho wa siku atatumikiwa cheti kinachotambulika na serikali, maana tumesajiliwa. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote wafike hapa kujiunga na masomo haya. Lakini tutatoa pia huduma ya kozi ya nursing. Nitakusahau. Kozi ya nursing tutaianza ya short course ya miezi mitatu. Darasani miezi mitatu feed, ina maana inakuwa 6.
Tutaitoa nayo, tunatarajia kuianza mwezi huo huo wa tano, lakini kwa wale waliomaliza form 4 ni ujuzi ambao wanaweza kwenda kufanya biashara hata kuhudumia hata hospitali za watu binafsi, na hii tutaifanya kushirikiana na wenzetu hospitali za watu binafsi zilizosajiliwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa tamko letu kwa siku ya leo.